Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti ambapo unapata fursa ya kufahamu yale ambayo yamejitokeza. Ila mpenzi mtazamaji, utuwie radhi kwa kukosa kipindi hiki cha Tuongee Magazeti, lakini sasa hivi utaweza kujumuika nasi kila siku kupata kipindi hiki cha Tuongee Magazeti. Ilikuwa tu ni sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini sasa utaendelea kufurahia kipindi chako kilicho bora zaidi. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lenye limeandika mambo 10 ya kujiokoa na shambulio la ugaidi. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa mbele pia kuna habari isemayo uchunguzi wa baini sababu za kutokoma kwa ajali za barabarani. Ajali za vyombo vya usafiri wa majini na barabarani huenda zikaendelea kutokea nchini na kuchukua uhai wa watu wengi zaidi kila kukicha, kutokana na serikali kuadhibu madereva tu na kuwaacha maofisa waliohusika na miundombinu mibovu na wanaoshindwa kukagua ipasavyo vyombo hivyo. Nikikuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza, mambo 10 ya kujiokoa na shambulio la ugaidi. Wakati mashambulizi ya kigaidi yakiendelea kutikisa maeneo mbalimbali duniani ikiwamo nchi jirani ya Kenya, huku kukiwa na angalizo kuwa huenda na Tanzania ikashambuliwa, jarida moja la kimataifa limetaja mambo 10 ya kufanya baada ya shambulio. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, karaha za kupanga nyumba da. Karibu nusu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaishi katika nyumba za kupanga ambazo pamoja na kuwa ni chanzo cha mapato kwa wanaozimiliki, kwa upande mwingine ni karaha kwa wapangaji. Ni habari hiyo imeandikwa kwa mtindo wa makala. Lakini ikiendelea kukuangazia, radi yaendelea kuwa mkoani Geita. Radi nyingine iliyopiga juzi imesababisha vifo vya watu watatu katika maeneo mawili tofauti mkoani Geita baada ya mvua kubwa kunyesha. Na ukurasa wa 6 kuna habari semayo mawaziri Membe na Mwandosya wamzungumzia Karume. Makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaotajwa kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wamesema yapo mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume aliyofanya katika miaka 8 ya uongozi wake. Hilo ni kwa upande wa gazeti Mwananchi. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mbele lenye linaandika CCM giza nene, hatima ya Lowassa na wenzake haieleweki, Sumai Msekwa na Kagasheki wafunguka. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Viongozi wa dini walitesa taifa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Tanzania Daima. Matamko ya viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu walioyatoa kuhusu uanzishwaji mahakama ya kadhi yameleta mpasuko miongoni mwa jamii, yakielezwa kuchochea ubaguzi na mgawanyiko. Tanzania Daima Jumatano limebaini. Askofu Chengula, bunge lisigeuzwe Angel. Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya Evaristo Chengula ameonya tabia inayofanywa na baadhi ya wabunge waliofanya bunge kuwa ni shirika lisilokuwa la kiserikali. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, Mgeja waponda vijana wazalendo wa CCM. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Hamisi Mgeja ameliita kundi la vijana wazalendo wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa ni genge la vijana linalotumiwa kwa malengo ya mtu aliyewatuma. CCM giza. Wakati taifa likielekea kwenye uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kimejikuta njia panda kutangaza ratiba ya wanachama wake kuchukua fomu za kuwania udiwani, ubunge na uraisi. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti Majira, Mgeja alipua vijana wa CCM, achukizwa na tamko kwa makada wa chama, asema agenda zao wazipeleke katika vikao, awataka watangaze mazuri aliyofanya JK. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Ufisadi, rushwa nchini, askofu hiyo ya serikali ataka hatua zichukuliwe kuepusha machafuko. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4 na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Mgeja awalipua vijana wa CCM. Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Hamisi Mgeja amelitaka kundi la vijana wazalendo ndani ya chama hicho kutoka Tanzania bara na Zanzibar kutangaza mambo yote mazuri yaliyofanywa na chama hicho chini ya Rais Jakaya Kikwete badala ya kutumika kisiasa.
Askofu aionya serikali. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Dr. Jacob Chimeledya amesema kama serikali isipochukua hatua za haraka kukomesha vitendo vya rushwa na ufisadi nchini, taifa linaweza kuingia katika machafuko na kusababisha amani iliyopo kutoweka. Askofu KKKT aipongeza NEC kwa kuahirisha kura. Ni habari hiyo inasema msaidizi wa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kati ameishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuahirisha upigaji kura ya katiba inayopendekezwa. Watanzania wahamasishwa utunzaji mazingira. Serikali imewashauri wataalamu wa ujenzi kuhakikisha wanajenga kwa kufuata sheria za ujenzi na kuhifadhi mazingira. Pia imesema iwapo wataweza kufanya hivyo, basi watachangia kuwepo na mazingira mazuri ambayo bado hajaathiriwa na ujenzi. TASAF yazidi kumwaga fedha kusaidia kaya. Wananufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu wilayani Kongwa wamelipwa kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa kurasa za ndani zaidi, wadau bandari wazitaka benki kufanya kazi saa 24. Hilo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele lenye linaandika kundi hatari laibuka, ladaiwa kupewa mafunzo ya kijeshi, DC aeleza polisi waendesha msako mkali. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari Dr. Shein aongoza kumbukumbu ya Karume. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameongoza mamia ya wananchi kuadhimisha siku ya mashujaa wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Askofu Gwajima aligomea shirika la nyumba. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. Kundi hatari laibuka. Kundi hatari la vijana limeibuka wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro na kuzua hofu. Kundi hilo la vijana wapatao 40 wanadaiwa kupewa mafunzo ya kijeshi na watu wasiofahamika wilayani humo. Askofu Gwajima aligomea shirika la nyumba. Mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Gwandu Gwangasa amesema kamwe hawezi kuhamisha kanisa lao lililopo katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Wananchi wakata mabomba ya maji ya shule. Shule ya msingi Msasa iliyopo kata ya Kilangare wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro haina maji kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Na habari nyingine inasema uhaba wa maji wa mkera mkuu wa mkoa Dodoma.